Ndio maana ndugu zetu wengine ambao moyo unakuwa umesimama hawezi kuendelea, ndio pale tunasikia anaitwa nani? Marehemu. Ili usiwe marehemu, namaanisha moyo wako unafanya kazi inayotakiwa, damu inazunguka katika mwili mzima inavyotakiwa. Kwa huo moyo ukipoa tu, wewe habari yako inakuwa imekwisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitasoma point hapa. Muda ni mchache sasa, utaziandika haraka ili nikianza kuondoka tuondoke pamoja. Kwa nini nasema ulinde moyo wako kuliko vyote ulindavyo? Moyo ni kitu, ni utu ule wa ndani. Tunaelewana? Ni utu ule wa ndani, ni utu ule wa ndani ambao uzima wako wewe ulionao na pumzi ulionao mpaka sasa inaanzia kwenye moyo. Huo utu wako wa ndani ndio matokeo, yani ni ya moyo. Moyo umegawanyika katika sehemu, moyo haujagawanyika. Moyo una kazi tofauti tofauti katika ulimwengu wa roho. Lile unaloliwaza katika moyo ndiyo matokeo yake yanatokea katika mwili, na lile unalolifikiria katika mwili ndio linakuwa ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amina.
Sababu za kulinda moyo. Tunampendeza Mungu kwa sababu tunampenda Mungu kwa sababu ya moyo. Hiyo pointi ya kwanza, ambayo hiyo pointi tutaenda kusoma katika Marko 12 mstari wa 30 na Timotheo wa kwanza mstari wa 5. Pointi ya pili uandike ili nikianza kuzielezea sitakuwa navirudia. Pointi ya pili, Mungu huangalia moyo kujipatia watu wake. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7. Pointi ya tatu, mwanadamu hubadilishwa kumwelekea Mungu kupitia moyo. Ezekieli 11 mstari wa 19. Katika moyo ndiko sheria za Mungu zinakaa na zinaandikwa. Yeremia 31 mstari wa 33. Pointi nyingine, mbegu ya neno la Mungu hupandwa katika moyo. Mathayo 19, Mathayo 13 mstari wa 19. Pointi nyingine, kwa moyo mtu huamini na kupata haki. Marko 11 mstari wa 23 na Waebrania 3:12. Na pointi nyingine, katika moyo Kristo hukaa ndani. Waefeso 3:17. Tumeshaandika? Nadhani wote tumeshaandika. Jambo kubwa la muhimu ni kulinda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Maana afikirivyo mtu ndivyo ilivyo. Kuna fikra ambazo mtu unaweza ukafikiria katika ulimwengu wa kawaida, hizi fikra ni sahihi na hizi fikra zinanifaa. Na moyo ulivyo, Mungu anavyokuja kwa binadamu au anavyokuja kama yeye alivyo, Anapitia wapi? Anapitia kwenye moyo. Akishapitia kwenye moyo ndipo unatokea kwenye nini? Kwenye mwili. Hawezi kuja kwa mwili kwa sababu mwili wetu huu ni mwili nini? Mdanganyifu. Mdanganyifu ambao ni mwili ambao tunauacha hapa chini. Sisi tunaondoka tunaenda juu. Sasa Mungu anapitia hapo, na shetani siku zote analinda hapo ili aweze kukuangusha. Hawezi kutokea sehemu yoyote, lazima aanze kupitia kwenye moyo. Kwenye moyo mtu anaweza kaharibika kabisa, na vitu akishaharibika mtu kwenye moyo, matunda yake au matokeo yake au uharibifu wake kama nilivyosema unatokea kwenye mwili, na matokeo yote yanayotokea kwenye mwili ujue kitu hicho kilianzia ndani, na ndani huko ni wapi? Kwenye moyo. Kwa moyo ukishaharibika, ndugu yangu, ukishaharibika moyo, hakuna kingine ambacho Mungu anaweza kaja kwako. Mungu akiona matendo yako hayafai, njia zako hazifai, moyo wako maana yake umeshapotoka katika ile njia na sheria ambazo anataka wewe uziishi. Ndio maana mahali pengine kwenye Biblia amesema sheria za Mungu zinaandikwa kwenye mioyo. Mungu maagizo yanaandikwa kwenye moyo. Ukienda kusoma katika Mithali 3 na kuendelea kama sikosei, mstari wa 3 anasema, mwanangu usisahau sheria yangu, na bali moyo wako zilinde amri zangu. Usisahau sheria na uziandike juu ya kibao cha moyo wako. Kwa kwenye moyo ndiko Mungu anakoandika maagizo yetu. Kwenye moyo Mungu ndiko anakokaa. Mungu hawezi kukaa mahali pachafu. Hakikisha unajitakasa katika moyo, hakikisha unatembea katika njia ambayo ni sahihi, ili Mungu aweze kuwa rafiki yako, ili Mungu aweze kukutumia vizuri, ili uone raha ya kumtumikia nani?
Amen.
Mungu. Moyo wako safi, moyo wako ukiwa hauna dosari lolote, unapita katika sheria zile Mungu alizokusudia, alizokuagiza kwamba mwanangu nataka upite hapa. Wewe nakuhakikishia ndugu, siku ya mwisho utamlaki Bwana Yesu pale mbinguni, endapo kwa utunza moyo wako, endapo kwa ulinda moyo wako, endapo kwa utumia moyo wako vizuri. Ukienda kuuchanganya, ukienda kuutoa nje, ukafuata mambo ya dunia, ukafuata mambo ya giza, ukafuata mambo jinsi dunia inataka, Yesu wangu unayemwamini na Yesu wako unayemwamini, aliyesababisha muda huu na dakika hii uache nyumbani kazi uje kumtafuta yeye, hawezi kukukubalia kwa sababu moyo wako unakuwa umechoka, umechafuka.
Amen.
Hawezi kukaa mahali pachafu, yeye anakaa mahali pasafi. Mahali pasafi unatakiwa kupatengeneza ni wewe. Matendo yako hakikisha yanakuwa ni matendo ya kumpendeza Mungu kila kuchapo, kila kuchapo, kwa maana ili uweze kufanikiwa, fuata sheria za Mungu, fuata makusudi ya Mungu, yale yale aliyokuagiza. Pale utaona raha ya kumtumikia yeye, pale utaona furaha iliyoje kumtumikia yeye. Sasa ndugu yangu, usilalamike sana, kwa nini mambo yangu hayaendi. Jichunguze kwanza ndani, jichunguze kwanza ndani. Mimi hapa kwa nini hayaendi? Moyo wangu, njia zangu, mapito yangu yako sahihi? Lile Mungu alilokusudia nilifanye nalifanya, au Mungu alilokusudia nilifanye silifanye? Na watu wengi kwenye ulimwengu wa sasa tunashindwa kupata majibu yetu na kutatuliwa maswali yetu kwa sababu mioyo yetu imekuwa haistahimili, mioyo yetu imekuwa ni milegevu, yumbishwa yumbishwa. Shetani anakupiga jaribu kidogo, unasahau kote, unasahau kote, na ukisahau kote tu basi poteza baraka yako ambayo ulikuwa unaisubiria mbele. Na ili siku zote mtu upate baraka yako ambayo iko mbele, hakikisha moyo wako unakuwa mwepesi. Unaweza ukajikuta unajikwaa sehemu nyingi ndogo ambayo ukutarajia kwamba hapa Roho Mtakatifu anaweza kaondoka. Unachukizana na mwenzako kidogo tu, unaona unafikiria kidogo kitu ambacho Roho Mtakatifu hataki, au unafikiria mambo ambayo Mungu hataki. Ukijikwaa kidogo tu, yani umeshauchafua moyo wote, Roho Mtakatifu anafanya nini? Anaondoka. Ndio maana nakwambia linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa nini anasisitiza kwamba wewe ulinde moyo na asiseme linda sana tumbo lako linalopokea? Moyo kuna kitu unapokea? Ndugu zangu, moyo kuna kitu unapokea? Moyo kuna kitu unapokea? Unapokea chakula cha mwili? Wenyewe unapokea chakula kipi? Chakula cha roho. Na mwili huu ili uenjoy na ufaidike, unataka nini? Chakula cha nini? Cha mwili. Chakula cha mwili ambacho ni hivi vyakula ambavyo tunakula kila siku. Na hivi vyakula ambavyo tunakula kila siku ni vyakula ambavyo tunaviacha hapa hapa. Ila hapa Ambacho kila siku kinatusababisha tutoke nyumbani, tuache shughuli, ndio chakula cha huo moyo, ndio chakula ambacho kinaweza kukusababisha moyo wako kalindwa, moyo wako katunzwa, moyo wako kaa katika njia ambayo ni sahihi siku zote za maisha yako.
Amen.
Ukaona ni raha na fahari kumtumikia Yesu, ukaona ni raha na fahari kudumu katika kusudi lake, ili uweze mambo yote. Linda sana moyo wako. Ukienda kusoma katika Samueli 1 unajifunza kitu kimoja pale Samueli anavyompaka mafuta Daudi.
Amen.
Samueli anavyompaka Daudi mafuta, alitumia mwili, macho na fikra za kibinadamu ili kumpaka mafuta Sauli, ili kuweza kumpaka mafuta Daudi.
Amen.
Kwa nini? Pale anavyoamuliwa na Roho Mtakatifu kwamba anatakiwa akampake mafuta mwana wa Yese Daudi, alifikiria kwenye akili yake, akataja watoto, wakasema watoto wengi, ila kumbe Mungu anakusudi, anaangalia moyo kwamba wana wangu wa Israeli anayeweza kuwafikisha nchi ya ahadi, wana wangu wa Israeli anaweza kuwatumia vizuri, anaweza kufanya yale makusudi ambayo Mungu mimi nataka ni Daudi. Na Daudi ni mchunga kondoo ambaye tayari alikuwa amekwisha saulika. Mungu ndiye aliyekuwa anamtaka, kwa sababu Mungu aliangalia roho, Mungu aliangalia moyo. Yeye Samueli aliangalia mwili wa nje kwamba huyu mwana mdogo sana hawezi kwa maana kuongoza kubwa, afu anamwangalia na mwenyewe mchunga kondoo. Bora hata angekuwa familia za kifahari kidogo, anakuta ni mchunga kondoo.
Amen.
Kumbe Mungu alikuwa na kusudi na mchunga kondoo ili aweze kuja kuchunga taifa lake. Kwa hiyo alianzia kwenye kondoo mpaka akaenda kuwachunga wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa siku zote tusijidanganye kwenye huu mwili ambao tupo, tusiuangalie huu mwili. Mungu afurahishwi na huu mwili. Huu mwili ni kufarijiana mimi na wewe. Huu mwili ni kwa ajili ya kulingishiana na kutambishiana mimi na wewe, ila hili ni baki tu ambao mwisho wa siku linafukiwa, linaoza na baki mifupa. Leo dakika sekunde hiyo hiyo nayokata inaondoka. Jitakase, jitunze ili uweze kuondoka katika njia iliyo salama. Jitakase, jitunze ili uweze kumlaki Bwana Yesu. Na kujitakasa huko, mpendwa, ni kuulinda moyo wako. Ukishaulinda moyo wako, mambo yote umemaliza. Yaani huna haja ya kusumbukia ya dunia. Haya ya dunia yanapita, haya ya dunia ni ya kitambo. Mungu wetu yeye anataka moyo wako uwe safi tu, jambo dogo tu, kwa maana kuwa kwa moyo safi ni kule utakuta wewe mwenyewe hiki nafsi yako inakwambia hapa ndio, hapa sio, hapa ndio, hapa sio. Kwa hiyo moyo wako tu vile umeuweka ndivyo utaweza kumfikia Yesu Kristo siku za mwisho. Utapoteza muda. Unaweza ukajikuta unapoteza muda hapa, bora ungebaki kwenye shughuli zako zingine, kwa sababu unaweza ukakuta unapoteza muda hapa na ungeendelea kubaki kwenye shughuli zako zingine kama moyo wako ni mchafu. Moyo wako kuwa mchafu simaanishi kuwa mzinzi tu, simaanishi kuwa mwizi, na maanisha ni vile vitu ambavyo Roho Mtakatifu havitaki, ambavyo ni chukizo mbele zake siku zote, ndivyo anavyovimaanisha. Hakuna kitu kikubwa wala kitu kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu, vitu vyote ni sawa. Kwa hiyo matendo yote ambayo ni mabaya na ni chukizo mbele za Bwana ndiyo hayatakiwi kukaa kwenye moyo, ndiyo yanayochafua moyo wako, ndiyo yanayoharibu moyo wako. Kwa hiyo ili moyo wako usiharibike, ili moyo wako utunzike, ninatakiwa ufuate sheria za Mungu. Nini anataka kusema nawe?
Amen.
Nini anakusudi nawe? Bwana asifiwe.
Amina. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kuna wale wanaofanya mambo ya mwilini. Wale wanaofanya mambo ya mwilini ufikiri katika mwili. Siku zote mtu anayefanya mambo ya mwilini yeye anafikiria katika mwili, na yule mtu anayefanya mambo ya roho siku zote anafikiri katika roho. Mtu anayefanya mambo ya mwilini anafikiri katika mwili, na mtu anayefanya mambo ya roho anafikiri katika roho. Sasa ndugu, kazi ni kwako wewe, uchague ufikiri katika mwili, ufikiri katika roho. Kama uko hapa, mimi nakushauri kwa nafasi hii na muda huu na dakika hii, chagua kufikiri katika roho, maana kusudi letu na hatima yetu ni kuishi katika roho.
Ulimwengu tunapita na hii dunia tunapita, haya mambo yote tunayaacha. Mwili utabaki, ambao ukifikiri katika mwili atakuwa katika mwili, ukifikiri katika roho tutaenda wote uzima wa milele. Jitahidi twende wote katika uzima wa milele, nchi iliyo ya ahadi ambayo mimi na wewe Bwana Yesu alimwaga damu, alichoma mkuki na kutukana na kuvalishwa taji ya miiba, ili ile nchi mimi na wewe tuende tukasimame pale, tukasiti pale. Kwa sasa tusiweze kukatishwa tamaa na majaribu na shida na changamoto ambazo tunakuwa tunazipitia katika ulimwengu. Majaribu, changamoto na shida tumewekewa sisi, na haya majaribu sisi ndio tunatakiwa tuyashinde. Shetani siku zote, ndugu zangu, hangaiki na mtu ambaye yuko nje. Hicho cha kwanza natakiwa ukifahamu. Mtu aliyeko nje shetani hana shida naye, kwa sababu anajua huyu ni wa kwangu muda wote, dakika yote nampata. Kwa ana shida na wewe ambaye uko humu ndani, ana shida na wewe kuharibu moyo wako ambaye umekaa hapo. Kwa muda mwingi anakuwa anakuinda, muda mwingi anakuwa anakutafuta wewe. Sasa na wewe natakiwa uwe mjanja kuweza kuitegua na kuinasua mitego ya shetani, kuweza kuvuka viwango ili kumwaibisha shetani. Usikubali kumwaibisha Mungu wako, Yesu wako uliyembeba, kwa sababu shetani tu amekutia jeuri ndogo. Usikubali kitu kama hicho hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anakubali kuwa hekalu la shetani mahali hapo? Kuna mtu anakubali kuwa hekalu la shetani? Sasa kwa nini tunalalamika kwamba majaribu haya mimi ni mazito? Na tunavyotambua kwamba majaribu tumepewa sisi. Yaani mtu wa nje hawezi kujaribiwa kwa sababu shetani hana shida naye huyo. Ana shida na hiki kitu ambacho kipo hapa. Na shetani kujivunia kwake, akiona mtu ambaye ulikuwa unamtumaini Yesu, umeteleza, umedondoka, ndio ni fimbo ya kuwachapia wale wa nje. Wale wa nje wanakuwa wanakunyeshea wewe vidole kwamba ona, mlikuwa na mshirika mwenzenu yule, mbona tuko naye kwenye vikao hivi na hivi, mbona tuko kwenye mapito naye haya na haya. Kwa sababu gani? Umeshindwa tu kuulinda moyo wako. Kwa sababu gani? Umeshindwa kufuata lile Mungu anataka ulifuate. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jitahidi uishi katika maisha yale ambayo Mungu anataka uyafuate, ya kumpendeza yeye siku zote za maisha yako. Usiwe ni chukizo mbele zake, maana anasema kwenye Biblia kwamba ni bora kuwa baridi au kuwa moto. Ukiwa vuguvugu atafanya, usikubali kutapikwa.
Amen.
Na siku zote sidhani kama kuna mtu anaweza akakitapika kitu hapa akakirudisha mdomoni.
Amina.
Hata wewe ulichokula kile chakula ukikiona hapo unaweza kukimbia. Na wakati unavyozidi kukiona nahisi na chengine cha tumboni kinaendelea kutoka. Sasa sidhani kama Mungu wako na Mungu wetu anapenda watu walio vuguvugu. Kwa hiyo ili uweze kumlaki Bwana, chagua kwamba mimi sasa nimeamua kuwa moto. Mimi nimeamua kuwa moto. Kama hutaki, mimi nimeamua kuwa baridi. Kuwa baridi ni kufuata yale matendo ya mwilini. Kuwa moto ni kufuata yale matendo ya Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linda sana kuliko, yani kuna mambo mengine yanatakiwa tunajiuliza kwenye ufahamu wa akili za kibinadamu kwamba kwa nini nasisitizwa nilinde moyo kuliko vyote nilindavyo.
Moyo vyote.
Umewahi kujifikiria hilo swali, kwa nini nilinde moyo? Alafu na huu moyo ukiacha kufanya kazi, maisha yangu mimi hapa duniani hayapo. Ukija kwenye elimu za kawaida za nje zinaweza zikakufikirisha kidogo na zinaweza zikakupa muda kidogo. Wanapokuambia pale moyo wako, ipo siku moyo wako kigoma tu kusukuma damu, basi maisha yako yamekwenda. Mtu anakuta pale anakaa anawaza. Ila hapo kwenye Biblia amekwambia tu kitu kidogo kwamba linda moyo wako. Mtu huwezi kukaa kufikiria kwamba ili niweze kulinda moyo wangu inatakiwa nifanyeje, ili niweze kuutunza moyo wangu inatakiwa nifanyeje. Wapendwa, dunia hii tuliyonayo, nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za hatari sana, ambazo kila kuchapo mambo mengi yanainuka, mambo mengi yanasimama, shetani anajaribu kuonekana. Roho Mtakatifu anataka tufuate impasayo yeye. Hataki tuenende katika ulimwengu wa tofauti, ili tuenende katika njia anayoitaka yeye, ili tutembee katika kusudi alilokusudia. Siku zote matendo yetu yawe masafi, siku zote matendo yetu asiwe chukizo mbele zake. Hakikisha moyo wako, dakika yako, kila kuchapo na utakasa, kila dakika moja iendapo mbele, moyo wako unafanya nini? Unautakasa.
Takasa moyo wako ni jambo jema sana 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 kuliko yote hayo unayoona kwenye ulimwengu wa dunia ambao tupo mpaka sasa.
Amina.
Kwa sababu gani?
Amina.
Haujui ukitoka hapa unaenda kukutana na nini hapo baadaye.
Amina.
Sidhani kama kuna mtu anajua dakika mbili mbele zake zina kitu gani au lina tukio gani. Hayupo anayetambua hilo jambo. Ila wote tunajua kwamba nikitoka hapa nitaenda kazini, nikitoka hapa naenda nyumbani, nitajua kesho nitaamka.
Amen.
Nadhani wengi tunatambua na kuamini hivyo. Ndio maana wengi tumeshindwa kuutakasa moyo, wengi tumeshindwa kuulinda moyo. Nadhani ndugu zangu wengine, juzi juzi hapa tumesikia kuna mtu yupo kwenye sherehe muda wa jioni, ile sherehe zenyewe zinaisha saa 6. Sherehe inaisha saa 6, mko wote pamoja mnafurahia, mnacheka, ila asubuhi mnayoamka baada ya sherehe, masaa mangapi yamepita? Masaa kama 4 5, mtu tunasikia amekufa. Sasa swali linabaki, ulilinda nini? Ulilinda nini? Kazi kwako. Masaa 4 tu, mtu alikuwa na afya njema pasipo kusumbuliwa na jambo lolote, ila masaa 4 akaaga dunia. Na alipoaga dunia ikabaki kuwa ni taharuki kubwa kwamba imekuweje, mbona tulikuwa tunacheza naye, mbona tulikuwa tunaimba naye, ilikuwaje, mbona alikuwa na furaha sana. Ndugu yangu, hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati ambazo tunasema dakika za jioni sana, ni dakika zile za hatari sana, au wengine wanasema ni dakika za majeruhi. Sasa dakika za majeruhi kila mtu anapenda kuitumia chance, hasa kwa wale wacheza mpira watakuwa wananielewa. Wanapenda kuitumia chance sana kwa sababu wanajua zikiisha hapo ndio mambo yameishaharibika. Sasa na wewe ndugu yangu, hizi tu dakika tulizonazo, wewe Mkristo mwenzangu, hizi nyakati tulizonazo ni nyakati za jioni sana sana, ni nyakati za mwisho sana. Kwa jitahidi siku zote utakase moyo wako, jitahidi siku zote uulinde moyo wako. Ukiulinda moyo wako, haitajalisha ni nyakati za jioni, haitajalisha ni nyakati za usiku, wewe unakuwa na hakika kulia parapanda pigwa, mimi naenda kumlaki Bwana Yesu. Sasa linda sana ndugu yangu, linda huo moyo, hiyo chance uliopewa hiyo. Kuna mwingine ambaye moyo wake ungekuwa unafanya vizuri sana, naamini angeipata asingeweza kuichezea. Uje umpe nafasi au uje kae na mtu ambaye amekata tamaa kabisa ya maisha, amekata tamaa kabisa ya maisha kuishi, amelazwa, anatupumulia mipira au yuko tight dakika za jioni, uje ukae naye uone nayo kwambia maneno, utaona nayo kwambia. Lazima hapo akwambie, la, ningepata nafasi mimi ya kuwa hai, naamini ningebadilisha baadhi ya mambo yangu, ningebadilisha baadhi ya njia zangu. Kwa nini? Anajutia. Aliuchafua moyo wake, aliudhoofisha moyo wake, alifanya mambo ya mwili tu, akasahau kwamba mwisho wa siku mimi ni udongo, nitarudi kuwa nani? Udongo. Kwa hiyo inatakiwa niachane na hayo mambo. Anakuja kukumbuka nyakati za mwisho sasa na Mungu wetu alivyo sasa. Huyu Mungu aitwe Mungu. Hakuna mtu anayependa kuchukua kitu kilicho kichoka, kibovu, kimechoka, kimekata tamaa. Unaenda eti unasema Mungu, mimi hapa sasa nimekuja mbele zako. Umechoka, umeishi, unafikiri Mungu anaweza akakupokea au anaweza kupokea kitu kilichochoka? Unaweza kupokea kilichochoka? Yaani unakuta wanakuletea kakuku zawadi, kakuku kanauma kideri ndio kako dakika za mwisho. Unaweza kupokea? Hata ukipokea unasema tu hebu niondoe asije akasema ninadharau. Sasa Mungu wetu asemi hivi kwamba ninadharau, yaani ni dharau za waziwazi. Atakupokeeje wewe? Umeula ujana, umeula maisha yako, umekula bata vizuri, alafu kwake unakuja umechoka, na yeye anakupokea? Tujitahidi, tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kuitumia hii nafasi vizuri tuliyoipata. Tujitahidi siku zote za maisha yetu tu ni watu wa kujitakasa. Kila dakika, kila sekunde tu ni watu wa kujitakasa. Ukiwa ni mtu wa kujitakasa, ukiwa ni mtu wa karibu na Mungu kwa wakati wowote na dakika yoyote, ukiwa ni mtu wa kutafakari uso wa Mungu dakika zote, wewe na kuhakikishia kwanza moyo wako unakuwa na amani na furaha. Ila ukiwa na njia zile za kona kona, moyo wako tu mwenyewe unaona kwamba hapa sina furaha katika hili, hapa sipendezewi hapa. Wewe mwenyewe unakuwa na shauku kwamba hapa sasa ya nini hayo yote?
Au kuna mtu ameifanya mambo mazuri mpaka moyo wake kafurahi, akaona hapa moyo umefurahi na akawa na hakika wa kwenda mbinguni kwamba leo ingetokea pale pande inapigwa, mimi nitakuwa wa kwanza kwenda. Kuna watu, kuna siku hiyo naamini imewahi tokea, kwa sababu anakuta moyo wake ni mwepesi, amepita katika njia zipasavyo, ameulinda moyo wake, ameutunza. Tunaelewa maana ya chemichemi. Chemichemi ni sehemu ambayo kanakuwa kadogo tu, ila kanavyotunzwa sasa, kanavyolindwa, ukute watoto wanacheza cheza pale, mtu mzima ndo anapita pale kwenye kachemichemi, utaona anavyowaambia wale watoto, utajua kwamba hapa hiki kitu kinafanya nini, kinalindwa na kinatunzwa. Sasa na wewe natakiwa huo moyo wako uulinde, uutunze, ili mwisho wa siku tukamlaki Bwana Yesu. Linda sana moyo huo, utunze sana moyo huo, kila kitu utakuwa umemaliza.
Amen.
Haya mambo tunayohangaikia ndugu zangu ni ya kitambo, ni ya muda, yanapita. Kazi kwako kuchagua au kusuka ni wewe utaamua, kuoga au kutokuoga ni wewe utaamua. Sasa mimi kama mimi mtumishi wa Mungu ambaye nimekuja leo na kushauri ndugu yangu na kushauri mpendwa mwenzangu, linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Moyo ndio kila kitu. Unaweza ukajificha ukafanya mambo ya ajabu yanayotisha, siku mambo ya tisha hayatazamiki hata kidogo, ukaona peke yako kwamba hapa nimewini. Ila kumbuka Mungu wetu yeye anaona sehemu yoyote ile, sehemu yoyote ile, haijalishi umejificha, haijalishi uonekani. Haya macho ya kibinadamu sisi ndio hatukuoni, yeye anakuona na yeye anakuwa ameondoka kwa sababu umekuwa katika njia za giza. Kwa nini ukae katika giza wakati nuru ipo? Na mambo ya nuruni sio tunaona ndio yanalaa kuliko ya gizani. Kwa nini uteseke na ya gizani? Jitahidi uondoke kwenye giza, jitahidi uondoke huko ili uweze kuiona raha na furaha iliyo njema kumtumikia Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Jamani, masomo yetu ni makubwa sana, ila tubahatiki kupata muda. Sasa tutaendelea wakati mwingine na saa nyingine, Mwenyezi Mungu akitujalia uzima na amani siku zote za maisha yetu.
Amen.
Namuomba Mungu atujalie uzima na amani ili tupate chance ya kusaidiana na kufundishana, ili tuweze kukuzana roho zetu na imani zetu siku